Fons Nijenhuis, nimekuja hapa Tanzania 1982 na 2003 nimeanza kufunga pamoja na watu ya Mapato BV ni Hans Baart na Tjerk Scheltema. Tumeanza kufungua shamba hapa Kibosho. Tumekodisha shamba kwa chama cha ushirika ya Kibosho Central na baada hii tumefanya pia na Kilima Boro. Tumeanza kujenga ile shamba. Ile shamba mwishoni tulikuwa na miche ya maua ya kupanda na kupeleka Ulaya, hizi miche ndogo ndogo kwa na mizizi au hakuna mizizi. Sasa yote tuliendelea kwa paka tumepata mwishoni, siku moja tulikuwa, mwaka moja tulikuwa na 1,400 watu wafanya kazi. Sasa hivi 2024 sasa tumeshafika pale miaka 21, tunazo watu 900. Watu 900 wanafanya kazi pale, wanafurahi sana, nipo pale, wanafurahi sana, yote inaendelea kwa ilo zuri na usalama. Lakini hao watu Mapato BV, Hans Baart na Tjerk Scheltema wameanza case. Walifunga case kwa mahakamani na wanataka kunifukuza, wanataka kufanya nini? Kufunga winding up of VASSO Agroventures. Mapato ni nusu ya VASSO Agroventures. Kwa Mapato anataka kupiga kofi kwa wenzake pia, kwa wenzake, kwa wenzake, kwa sababu inaonekana nusu ya Vasso ni Mapato pia, lakini wao wanafungua case. Pia kabla ya kufunga case wameweka milioni 3.1 euro kwenye account yao. Alafu kesi imeanza. Ni case namba 3 2023. Yote inaendelea, tumeendelea, tumeendelea. Alafu tarehe 21, 25, elfu mbili, tarehe 25 mwezi ya 10 mwaka huu, ni mwaka jana 2024, yule wakili yao pamoja na MX5 walikwisha kuja pale tangu mwezi ya pili. Siku ile tarehe 25 walikuja na watu wengine kutoka Dar es Salaam, Arusha, sijui wameingia kwa nguvu kwangu bila court order. Kwa makusudi yao walinitupa nje yote kama takataka. Walitupa, mimi ni mwekezaji pale ya miaka 20, walinitupa nje yote takataka, kama kati, vitu vingi zimetolewa. Juu ya hii waliua farasi mbili. Mmoja amekufa baada ya siku 3, wameshakufa kwa sababu sio wamefanya nini, walipiga kelele kwa hiyo farasi, waliiba vitu vingi sana. Kwa ndani pia iko jamaa moja anafanya kazi kwangu, ni mzee Bariki. Huyo aliingia nyumbani kwangu, aliingia, walishika mke yangu mara mbili, walinipiga mara mbili. Juu ya hii mwishoni ya mwiki siku ile, kwa ile siku moja walikunywa yote pombe yangu, waliua farasi mbili, waliiba 10,000 euro, wameiba yote vitu, spana zote pale ndani ya workshop yangu. Nimeshatunza kwa sana, lakini waliiba yote, walisikiba stereo, waliiba kamera, waliiba vitu vingi sana. Na yule ambapo ilikuwa pale zaidi ya kumwonyesha kila mahali ni yule Bariki. Yuko bado ni viongozi pale. Nilimsaidia kazi, lakini yeye ni nyoka kabisa, aliingia kwa njia mbaya sana. Kwa hiyo mimi nimetupa nchi kama takataka. Mimi nashangaa watu wanaweza kufanya kitu kama hivi hapa kwa Tanzania. Kwa Zimbabwe najua walifanya kama hivi, lakini hapa tuko Tanzania, mama Samia, haifai. Turekebisha haya yote ili serikali itaingia pale, tumalizie haya yote na mimi nitapata haki yangu. Watanilipa kila kitu ambapo inatakiwa italipa na isiyo kidogo. Pia tumeanza case RCO hapa Moshi. Unafikiri wanafuatilia taratibu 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 na case kuwa mahakamani. Mimi naweza kuongea vitu vingi sana kuhusu case mahakamani, lakini nafuu nakaa kimya kwa sasa hivi. Lakini kitu ambacho nashangaa kweli, kama mwekezaji niko pala muda mrefu sana, nimejenga ile shamba, nimetunza watu, nimefundisha hawa watu wote ya kufanya ile kazi hapa. Badala hii hawa Mapato Hans Baart na Tjerk Scheltema walinitupa nje kama takataka, kuliko kunisaidia na kujenga na tuongea sawa, wanaanza case, walinitupa nje, alafu bila court, bila kitu chochote, na yule wakili alicheka tu. Ah, una hela kweli, hela wameiba ini ya Vasso, vitu vingi sana wameiba pale bila makusudi yao, bila court order. Mama Samia, serikali ya Tanzania lazima itarekebisha haya yote, kwa sababu kama hii haifai tena tena. Asante. Napata hewa kwanza, kitu kama hii haitokee tena, kwamba watu wanaweza kutupa mwekezaji nje kama takataka. Warekebisha haya yote, waleta haki yangu, na zaidi hao watu Hans Baart na Tjerk Scheltema wa makosa kubwa sana, pamoja na wakili yao na ile MX5 kuingia kufanya njia haya ya kunitupa nje kama takataka. Kwa hiyo lazima tarekebisha, na wala wa makosa kubwa sana, na kama wao wa makosa kubwa sana na walinitupa nje kama takataka, inatakiwa hawa wapata shida yao na inatakiwa watanilipa haki yangu, au zaidi waondoka kwa ile shamba ya VASSO Agroventures, na mimi naendelea na watu wengine kujenga kwa ile uzuri na usalama inatakiwa ifanye kwa uwekezaji katikati ya shamba ya VASSO Agroventures na VASSO Agroventures ni Vasso Estate na Antipa Estate.
Kwa kifupi ni kwamba mgogoro wenyewe unamhusu Fons na mshirika mwenzake.
Hakuna mahali ambapo chama kina ugomvi na Fons wala na mshirika wa Fons. Mkataba wetu mshirika wake ni Hans. Sisi msimamo wetu ni kwamba shamba lipo linaendelea, mgogoro wao wenyewe umepelekea mpaka kufika mahakamani, na taarifa tumeona kwamba mahakama imemteua liquidator ambaye kwa wakati sasa ndiye anayesimamia shughuli za pale shambani mpaka atakapomaliza kazi yake ya kufanya mufilisi au kulifilisi shamba, na baada hapo kitakachoendelea ni mahakama itajua na liquidator atajua kwamba tunafanyaje.
Labda pengine mgogoro huu hauwezi ukaathiri namna yoyote uendelezaji wa shamba.
Mpaka sasa hivi hatujaona madhara, hatujapata madhara yote ile, kwa sababu tunapata haki zetu, shamba kodi imelipwa vizuri muda unaotakiwa, watumishi wanafanya kazi,